Baada ya pukushani kibao bwana, tunaona sasa walifanyikisha kutoka nje, kwa sababu yale madude yaliyokutana nao kule ndani ni kama mazombe yale, hayawezi kutoka kwenye jua, yani kwenye jua yanaungua. Kwa ndani ya hili pango ya kuna vitu vya ajabu sana. Sasa kumbuka, kuna wale walioingia kwenye ile pango kwa mara ya kwanza kabisa. Kuna huyu mwamba alikuwepo mle ndani ya ile pango. So sasa huyu mwamba Dr. Lee alikuwa anamwomba amponye kwa sababu jamaa ana nguvu kama za Momo. So Dr. Lee alijichoma sindano pale na akamwambia amtibie jamaa, atoe ile nayo hawezi kutoka kwenye jua kwa sababu naye amekuwa kama zombe. Akapigwa kimbora namna kama hii hapo hiyo. Alipopigwa kimbora Dr. Lee pale pale alijihisi kama tofauti fulani hivi daktari, akavua mpaka barakoa, akajicheki hivi, akajiona yuko fresh kabisa. Hii akuamini kwamba kashakuwa kamirgado. Mwamba ndo akamsaidia na waliweka makubaliano kwamba akimsaidia na akipona atamwachia awe huru, lakini cha kushangaza daktari aliondoka na akamfungia, akampa ile faili, akamwambia hivi, ukitaka uwe huru unabidi ufanye kazi. Ile faili linamhusu Momo. Hatimaye bwana walimchukua yule jamaa kwa kuwa ashajua kwamba ana uwezo wa maajabu, na Daktari kaweza kutoka kwenye jua. Alikuwa hawezi kutoka kwenye jua kama ile mazombi alikuwa kwenye ile pango. Sasa kwenye ile pango bwana, huku tunamwona bwana Momo amekuja na bonge la bis, akaamua kuingia kwenye ile pango. Kumbuka Momo yupo na operation yake kumtafuta E Highland. Kwa hiyo akaingia kwenye ile pango kwa ajili ya kumtafuta E Highland, pengine anaweza kutaka ingia mundani. Hatimaye kuingia mundani akutana na mauzauza. Mauzauza mwanangu, mauzauza. Sikia barai hapo. Alivyoingia mundani bwana, kawa kuna mauzauza hatari. Momo akaanza kuwasha moto. Nikisema moto, anawasha moto. Sikilizia bara. Sasa akatumia nguvu zake zile za aliwasambaratisha namna kama hii hapo. Sasa kushangaza sasa Momo, wale watu kwa ile nguvu zake nyingi alizozitumia, miamba bado inaamka bwana. Momo mwenyewe akaona hapa kimbembe, akacheki nguvu zake zilizobaki pa yake. Akasema hapa ni kimbembe na rara yeya. Mambo yanakuja kama mazombe, mambo yanakuja kama mazampaya, mambo yanakuja kama mazombe. Akasema hapana, akasema hapana. Sasa huku tunaona bwana Lirong au unaweza kumuita Eli anahisi kitu. Kumbuka naye ana nguvu za ajabu, kwa alihisi kama kuna kitu cha tofauti. Hasa akaja huku, alivyokuja huku akaja kumsaidia Momo. Alijua kama Momo atakuwa kwenye hatari. Momo hatimaye akapata msaada baada aliona alishazidiwa, kwa sababu imejomba hivi, yaani imejomba hivi bablai, katumia mpaka nguvu zake za kimaajabu, lakini wapi, mijomba inaonekana ni mijitu ya hatari. So Momo alibidi washe moto pale ndani na wakaja kumsaidia. Hapa tunamwona Bibi Gui akiwa anawapa kichapo, tunamwona na naniliu na Heli au unaweza kumuita nani yuko ndani huko kwa hapa ikitembeza mchepo wa kwenda na hatimaye walifanyikisha bwana kutoka mpaka nje. Oh, walitoka nje kwa kisanga kara berenge la kufa mtu. Berenge kusikia ni berenge kama ile hapa. Sasa cha kushangaza mule ndani kumbe Highland alikuwepo, ila Highland alikuwepo ndani ndani sana. Hatimaye wakampata Highland na wakarudi naye mwamba huyo hapa huyo. Ila kwa alicho kukutana nacho hatokaa wasahau, yaani nakwambia hatokaa wasahau. So Highland akaanza kuwapa disi yote yaliyomkuta mpaka kile kilichotokea. Sasa ilikuwa hivi, Highland alikuwa night kama hivi ile, alikuwa amekaa na funga funga zake na kuta zake moto kwa anafunga funga begi lake nini, anapanga panga vitu vyake. Alihisi kitu kimepita. Bwana, akasema wewe usinicheze. Mwamba akatoka berenge akaanza kufuatilia kile kitu. Kitu kika kinapita kama za flash. Yaani kinapita kama upepo vile. Mwamba akaanza kuita hey, hey, akaanza kuita bana, akaanza kuita dada Mo, akaanza kuita kila majina, akaanza kuita washikaji zake wote. Ni nani ambaye anamfanyia mchezo? Alijua ni Joking. Mara ghafla sasa katika mrika mrika yake ya huko na kule kutafuta shida ni nini? Mwamba alikuwa amestaki fulani hivi. Hatimaye bwana kilimkuta bwana, ndiye aliona wale mavampire, mamonster ndio anawahadisia wenzake hapa kilichowakuta. Wote wakabaki macho wa. Mwingine mpaka mdomo akashindwa kufunga, nzi akaingia mdomoni, anapiga tu makelele, anabweka kama mbwa. Sasa akamwambia sasa katika kukimbia kimbia zetu zangu kule nikaja kugundua kitu. Alikuja kugundua nini sasa Highland? Highland alikuja kugundua hiki kitu hapa kwamba katika kumulika mulika zake alienda kuja kuona kitu kimoja cha kushtua sana. Alikuwa anaangalia dira, akiangalia dira, dira isome, yani dira inazunguka, utasema vile round about, haimwelekezi wapi pa kutoka wapi pa kurudi. Hapa akawa kwenye kigugumizi anakwambia. Mara ghafla Akamulika mtu, oya mwamba huyo hapa bwana, saa ngapi hatujui, amekuja muda gani hatujui. Akaanza kumng'ang'ania ya Highland. Highland alianza kupiga kelele pale, mama nisaidie na kunya, mama nakojoa, mama sui na haja ndogo nimebanwa, mama najisi kufa kufa. Sasa katika kuanguka chini, lile mwamba linakuja kama linataka kumng'eta, linataka kama kumtafuna. Mwamba alitoka berenge. Yani hapo naambiwa hata kama huna nguvu, nguvu zitakuja tu mtu wangu. Yani hata kama una mbio, mbio zitakuja tu mtu wangu. Hata kama umechoka utajikuta una nguvu tena ndugu yangu. Sasa katika kupapasa papasa hivi alikota jiwe fulani hivi, ile mawe akimpiga hivi, he, kama anamuumiza, akaangalia hivi, akampiga tena, yakakana mtoboa. Sasa unaona kama vile akipiga na vitu vinatoka kwenye mwili wake. Kwa akaanza kumpiga mpaka na mwisho siku, baada ya kumpiga piga sana, yule mwamba alisambaratika. Hayo yote alikuwa anawaelekeza wenzake. Baada ya kuwa anawaelekeza bwana, baada ya pale walijipanga upya, wakaamua warudi tena ndani ya lile pango. Sasa huku sasa akapanga mpango mmoja mkakati mzuri sana. Huku Highland pamoja na Lee au unaweza kumuita, mimi namuita Rirong, wakawa mpita njia moja pamoja na Momo. Sasa hao wengine wakawa wamegawanyika kundi lingine sasa. Sasa Lee wakabidi sasa watumie tu nguvu zao. Yale mawe yaliyoelekezwa na Highland waliyachukua yale mawe, akawa Lee ameyanyua juu hivi kwa kimbola, ili akiyachukua na ndio akichukua moja kwa moja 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 kwa kichawi kanapiga namna kama hii hapo, yakiwa pata hivi kwamba akawa anasambaratika. Kwa bila haya mawe hawa jamaa hawafi. Haya mawe kama amenyanyua hivi bwana ile. Cheki sasa bibi anavyochukua vile, anagawanyisha afu anasambaratisha namna kama hii hapo, ikiwa piga hivi wanaanguka chini. Sasa baada ya pale sasa wakakutana wote makundi, watu wote wakakutana kwa sababu waligawanya makundi tofauti tofauti, ili sasa Momo akifanya mabala yake wasijue wasione, ili aendelee kuificha siri. Ila Highland alishtukia hilo kwa sababu Highland alikuwa nao wote. Kwa hawa waliofanya yote walifanya mbele ya Highland, kwa Highland alishajua siri yao. Sasa hapa baada ya kwenda kwenda baadaye wakapata kichaka kimoja kizuri sana kinachopendeza ndani ya huko pango, wakakutana na sehemu moja nzuri sana iliwavutia mno. Katika sehemu kuwavutia, wakawa wanamulika mulika hivi, wakaanza kuona vitu vya asili, wakawa wana enjoy. Hatimaye bwana naniliu aliona maji, Yuchen aliona maji akana kunywa kwa sababu alikuwa anasikia kiu sana. Sasa mwamba akiwa anatupa akiwa anapiga busu hivi, bibi mpaka moyo ulisimama isa, unaweza kuambiwa hilo ni busu tu la paja la uso. Bibi alifumba macho, moyo ukasimama kwa dakika kadhaa hivi. Na Shilawadu tena wakaona kinachoendelea, kuna angalieni kule, angalieni kule. Baada ya kufanya yao wanachunguza, mtu akiwa anapata juisi ya tende ya hala hala. After pale bwana, sasa Highland akawa anakumbuka ile maneno yote alikuwa anaambiwa na Momo, akawa anamuona kama chizi, akamwambia mimi sio mtu wa sayari hii. Ila Highland akawa anacheka kama Momo kama ni mtambo vile. Mara Momo anamwambia hivi, mimi nimetokea sehemu tofauti na ulikotoka wewe, mimi dunia yangu na wewe ni tofauti. Lakini Momo alikuwa haelewi. Sasa hapa ndio anakuja kumwelekeza, anambia kwa nini hukuniambia toka mapema? Ila bibi anamwelekeza, anamwambia kwamba nilikwambia, ila hapana, nilikwambia ila wewe sasa ndio haukuniamini. Akamwambia kitu chokifanya watu wengine wakiangalia hivi wanaweza kaona kama sio kweli, wanaweza kuona ni kitu cha masiara. So wakawa wanaongea maneno mengi sana pale, huku maneno hapa na pale. Sasa bwana, baada ya pale bwana, tunakuja kuwaona bwana. Sasa hapa ndani tulikuja kuangalia kitu kimoja hivi, waliona kama kuna nini wanaita uyoga. Sasa mama aliconnect na nguvu zake kama hivyo, aliconnect na nguvu zake ili uyoga ikaanza kuwaka fulani hivi kwa taa amazing, mishale ya night hivi, kwa ile pango likaanza kung'aa na kuanza kuonekana mule ndani kila kitu. Haya kazi yao iliyowaleta huku bwana, wakaanza kufanya kikamilifu kutafuta jiwe kama lile ambalo lilikuwa linafanyiwa uchunguzi kule maabara. Hatimaye bwana huku nanilio aliliona Yuchen aliliona kwa kaita wenzake, wakaja wakachimba hapa, hatimaye wakalipata lile jiwe, na waliokuja kulipata sasa hivi ni kubwa kuliko lile la mwanzo. Yani hili hata mmoja hawezi kulibeba mwenyewe, so walilifunika fulani hivi, wakalifunga fresh ili waondoke nalo, kwa sababu hili jiwe ukilishika kama wewe sio mtu wa sayari, kama wewe ni mtu wa kawaida tu, unaweza ukapigwa shuti mpaka ukafa. Sasa mbele wakati wanaondoka hivi, akatokea Profesa Lee na director hii ambaye ni babake na hii Island. Haya, kaja mzee ule pale kavaa t-shirt yake nyeupe, na huyu hapo mbele ya kabisa ni Dr. Hii. Sasa akaja pale nani wa Helen alishangaa, akamwambia baba, unakuja kufanya nini hapa? Akaambiwa inabidi uondoke, ila mzee alikanguu nyoso. Mzee alimwambia Helen, ondoka wewe. Sasa hapa Dr. Lee akawa anamchimba mkwara Momo, akaambia tumekutana tena kwa mara nyingine, akaambia na awamu hii sitakuacha hai, nitakuua kabisa kama uliweza kupona. Ila mwamba akaitikia akasema sawa, tutaona. Haya sasa akamwambia wewe kichaa, umeona mwanangu ule pale si kwa babake Highland. Sasa hakufurahishwa na kitendo cha kukutana na Highland hapa kwa Alikuwa ni surprised kwa sababu amekuja hapa kwa ajili ya kuwateketeza watu wote waliokuta humu ndani. So Mwamba alianza kufoka sana, akaanza kumfokea Highland. Highland akamwambia, kwa nini ulinidanganya baba siku zote? Kwa nini ulinificha kati mimi ni mwanao? Hivi baba ni kweli unipendi na hujali kuhusu mimi? Sasa hapa walikuja na ule mtu ambaye ana nguvu kama za Momo, yani ana nguvu za sayari nyingine ambazo sio Tanzania, sio dunia sasa mpaka Tanzania tena. Sasa Highland alishangaa kabisa kumuona nani Chishan hapa ndani. Sasa huku yule jamaa kaletwa akaambia, ana sababu ana ugunduzi wa kugundua watu ambao wana nguvu ambazo sio za kawaida. So akawasogeza hapa mbele, akaambia hivi, unaweza kugundua watu ambao wenye nguvu ambazo sio za kawaida hapa ndani? Akaangalia wote, akaskani, akamwangalia mpaka kina Highland kanani, akasema kwa hapa hamna. Akaambia wewe usutani. Kwa mwamba akafoka, akamwambia hapa hakuna. Akaambia baba unafoka nini? Akaambia wewe nawe tulia, hiki kitu chochote kikuhusu hapa. Mwamba akaanzisha varangati. Kuanzisha varangati bwana. Sasa hapa bwana ndio profesa hii Dr. Hii aliwasha mtambo wake. Huu mtambo wake kumbuka ukiwasha, usimuona mpaka ndio akataka kufungua zile pungu kichawi kashindwa. Kwa akiwasha watoto wenye nguvu za sayari ya tofauti haziwezi zikafanya kazi hapa. Wenye nguvu za kichawi tunaweza tukasema haziwezi kufanya kazi ndani ya huu mtambo wake. Sasa walimpokonya ule remote ambayo kuwasha ile naniliu. Walivyompokonya toka izima ule mtambo, waliweza kumfungua pingu mchizi. Sasa hapa ndani kikawaka. Ulipigwa mkono mmoja wa kufa mtu aisee. Ikapigwa ngumi sugunyo, unasikia segunyo. Ha, hapa ndani kupo na nguvu moja, ngumi moja hatari sana. Sasa huku ndani ikiwa kimbembe, watu wanavunjana maungo, wanapiga kama wanaua, kama wapigi tena. Tikishia. Sasa kama mondo hafai. Yaani hata kama umewasha mtambo wako, ila jamaa ana uwezo wa kupigana yeye mwenyewe binafsi bwana. Kumbuka ndani yake kuna budare. Sasa hapa tunamwona yule jamaa ambaye aliletwa kwa ajili ya kuwazuru kina Momo, cha ajabu anawasaidia, anachukua ile jiwe na analichaji kama hivyo. Hilo jiwe ukilishika kama una nguvu za naniliu, hauwezi baba, unaweza ukaganda kama ule askari tuliomwona alioshika kwenye ile maabara na alikufa pale pale. Lakini hawa wanaweza kushika kwa sababu wao ndio wenye sayari yao bwana, ni jiwe la sayari yao. Sasa jamaa alipokuwa anazidi kulichaji ile jiwe, hatimaye kutokea mtetemeko mkubwa sana pale ndani. Ule mtetemeko ulisababisha kila kitu kikawa kinaparanganyika pale ndani. Jamaa aliendelea kulichaji tule jiwe, akawa analichaji kwa nguvu. Hatimaye sasa Dr. Hii aliwasha ule mtambo wake. Aliwasha ule mtambo wake kwa jamaa alishindwa kutumia zile nguvu zake, na jamaa hatimaye alianguka pale pale baada ya kuwasha ule mtambo wake. Kwa hiyo sasa hapo ikawa ni kimbembe upya tena. Aya, watu walibidi wapoe tena, wawe chini ya Dr. Hii. Dr. Lee sasa si unajua tena. Ghafla pale kamkamata akamkwida babake hii Hailan ambaye ni director hii, huyu ndo mwekezaji wa hii project yote ambayo anafanya Dr. Lee. Na Dr. Lee akamwambia, oh, umemshika huyo, huyo hamna chochote. Yaani hata kimuua huyo, sisi hatuwazi chochote yani hapa. Project yetu itaendelea kama kawaida. Huyo hana umuhimu wowote kwetu. Sasa na ndio director hii alishangaa, akamwambia ni pumbavu nini? Mimi ndo mwekezaji, kila kitu kinachotumika hapa ni hela yangu. Akamwambia haituhusu sisi bwana. Wewe hata kama umefanya hivyo utajua mwenyewe, ila sisi hapa tunachokifanya ni kufanyaje? Ni kuna ndio. Sasa akamchukua Highland wakampeleka kwenye jiwe ili ashike Highland apigwe shoti afe. Si unajua tena. Sasa pale pale babake Highland aliponyoka kwa ajili ya kumsaidia mwanae, hapo ndio kaanza varangati tena. Varangati likaanza upya kwa sababu hapo inaonekana sasa direkta hii kasha salitiwa na Dr. Lee. Dr. Lee ambaye ni huyu hapa kashaingiza tamaa, anataka mradi wote kwa wewe wake. Sasa mtambo ulivyozimwa tu bwana, mama akaanza kuwaonyesha sasa barada. Alianza kuwapiga vipigo ambavyo hawatakawa kwenye maisha yao. Mara ghafla pale daktari hii alipigwa risasi ya mgongo. Ah, ikawa mbaya. Ili mkasirisha mama alimpiga Dr. Lee, alimpiga kikumbo kimoja mpaka kule chini. Profesa Lee chini. Ah, hapo amki tena. Hiki alichompiga Momo ni kwisha maneno, alimmaliza kabisa, kwa sababu aliona kabisa umwambra anachezea akili. Ati baada ya pale baba aliweza kusambaratisha watu wote ambao walikuja hapo kwa ajili ya lengo la ubaya. Pamoja alikuja na director hii, naye alikuja kwa lengo hilo hilo, na director hii yeye alikuja kugundua kwamba wale wanamzunguka tu na wanatumia laki kwa sababu ni tajiri, yeye ndo anafanya anawezesha kila kitu, lakini hatimaye wanaokuja kunufaika na watu wengine kabisa, kwamba Dr. Lee yeye alikuwa ni mbaya. Sasa hatimaye Dr. Lee akawa shapigwa chini. Hatimaye sasa baada ya hapa sasa tunakuja kuona kwamba kumbe Naniliu Chishang alikuwa anafanya kazi chini ya District 7 ambaye huyu ndio kiongozi wao. Alikuwa anafanya kazi kuu ile yote kwa anafanyika kwenye yale maabara, yeye ndio alikuwa anaiba siri na akawa anatuma huku. Kumbuka tulikuwa tunaona jamaa anaiba siri akawa tunaona anatumia mtu akishatuma alafu alikuwa anafuta message. Kumbe alikuwa anampa taarifa Hailan pamoja na District 7. Baada ya hapo bwana, kitu kilichaka shwari, Momo alikuwa anahitaji kuondoka sasa kwa sababu ashapata ile jiwe na ile jiwe ndo njia ya wao kuondoka kurudi kwenye sayari yao. Helen alilia sana, akanakumbuka momenti zote walizozipitia nyuma, walivyoshinda gemu, walivyokuwa wanacheza mziki, walivyokuwa kwenye farasi dakika za mwisho zile ambaye walivyokuwa wanaimba kwenye nani perform mpaka akapata na matatizo pale, akalala miaka 3. So mwamba alimkumbatia sana bibie, ila kama hamna haina jinsi bwana, binti inabidi aondoke, ila anamuhusia sana, akamwambia usije ukanisahau hata siku moja, mimi naomba unikumbuke milele na usije ukasahau kama nakupenda. Alimwambia maneno mengi sana. Watu wengi kwanza walikuwa na huzuni pale kwa sababu Momo aliamua kuondoka. Tunamwona kabisa paka kakake ambaye ni Yuchen akiwa amelishikilia jiwe, hataki dada yake aende pale, ila Momo kwa nguvu alibidi tu amtoe kakake kwa sababu kakake alikuwa anazuia ile jiwe ili dada yake asiondoke. Alikuwa analia hatari sana, alikuwa hataki Momo aondoke. Baada ya pale Momo alivyofungua ile jiwe akaanza kutumia nguvu zake. Momo hapa alipo sasa ana nguvu 40%. Kwa anavyozidi kutumia nguvu zake pale zinazidi kupungua. Kumbuka mara mwisho nguvu zake zilipungua na zikafika 0% na alidanja. Kwa hiyo sasa akadanja ndani ya miaka 3 ndio akaamka tena. Sasa hapo tunaona nguvu zake zinazidi kupungua mpaka kwenye 15, 14, mpaka hatimaye mwisho wa siku nguvu zote zikaisha, akabaki na 1% tu. Hapo nguvu mwili mzima ukawa umemlegea. Yaani 1% ni hii hapo ambayo inafifia, ikizima tu hapo hamna kitu hapa, Momo tushampoteza. Na hiyo 1% hawezi kuchezesha hata kope, mdomo wenyewe ni mgumu. So baada ya pale bwana Highland alikasirika, Yuchen alikasirika sana, alilipiga ile jiwe kwa hasira, kulipiga ile jiwe mara ghafla. Sasa tunaona sasa kuna sehemu kwenye ukuta hapa kunafunguka, kulivyofunguka hivi ikatokea kama skani fulani hivi, kamskani na nilio long long, alivyomskani yeye sasa, ambaye unaweza kumuita Eli. Eli akashtuka akasema mlango umepatikana bwana, mlango umefunguka bwana. Momo naye ikamskani, ikapigwa skani yake hapo ya blue, Eli ilipigwa ile nyekundu. Baada ya kuskani akasema Mungu wangu, haya sasa kila kitu kishaanza kuwa sawa. Ule mlango ambao wao kuondoka ndio ule umefunguka. Hatimaye Momo alipata nguvu nyingine mpya kabisa, pasipo hata watu wengine kuamini kwamba inaweza katokea kitu kama hicho. Bwana Eli naye aliamka namna kama hii hapa, akauona mlango ule pale, alinyanyuka akasema wow, walifurahi sana. Baada ya pale watu wote walianza kushangaa kitu kilichotokea pale, kwa sababu hawakutegemea lile jiwe ndio mlango wao kuondoka. Sasa pale walitokea watu hawa hapa, watu tunaona kabisa ni wa sayari ya Scorpions. Alisema ni mimi hapa tena Momo tena, na mlikupo wapi? Ndio wasubiria kwa muda mrefu sana. Sasa wale mwamba wakaanza kuskani mtu mmoja mmoja, hawa ma alien walivyomskani huyo akagundua kabisa huyu sio mtu wa hii sayari, lakini sayari yao hawa ni sayari ya naniliu, sio sayari ya Scorpions. Sayari ya huyu Eli ni sayari tofauti kabisa na sayari ya toto kama Momo ambaye ndio hii iliyofunguka hapa. Kwa wakamskani Momo akagundua ni mwenzao, wakabidi wamchukue mwenzao kwanza, akampa heshima yake, akagundua kama ni mkuu wao ambao walikuwa wanamtafuta kwa muda mrefu sana, hawakuamini. Na hatimaye Momo sasa akaingia kwa ile njia, na mwisho siku Momo akabidi aondoke na akawaacha wenzake baada ya kuongea nao na kuacha wasimanzi kubwa sana. Momo alitokea pande ya huku. Alivyokuja kutokea huku ndo kwenye sayari yao, hakuamini macho yake, yani hawaamini macho yao. Sasa hajaamini macho yake, akatokea mpaka huku. Momo akaangalia hivi, hakuamini kabisa kama amerudi tena kwenye sayari yake upya. Akaambiwa nakaribisha madam, akanapiga tu namna kama hii hapo hiyo, mara anabadilika, akavaa zile nguo zake ambazo anakuwa nazo kwenye sayari ya Scorpions. Sasa kila kitu kinachoendelea kule ndani hawezi kuona, bali wanasikia tu sauti. Momo huko ndani sasa akaanza kuwahutubia wananchi wake kwa zaidi ya miaka milioni 80 aliondoka kwenye sayari yao na sasa hivi anarudi tena. Akaambia niwakumbuka sana watu wangu na nawaahidi nitawapigania mpaka kufa kwangu, na mimi nilikuwa siku zote nawaza na kuota ndoto yangu yote ni kurudi tena huku. Nyinyi ni watu bora sana kuliko watu wote. Sasa Momo pale akawa anawaambia kumbukumbu zangu zote bado. Kwa Momo akawa anaongea sana pale kwa lengo la La akiwa anahutubia watu wa sare yake, kile alichokuwa kinakiongea huku nje akawa anakisikia na kikawa kinawapa majonzi zaidi. Momo akawa anasema kwa miaka zaidi ya 200 nilio mimi niliofanyaje, nilio disappear huko na hatimaye nimerudi tena. Momo akawa anaangalia mandhari kwa pale pale, akatokea yule mzee ambaye tulimuona mzee akati Momo anayayuka anaingia kama kwenye lile jiwe, tunamuona kabisa Momo alikuwa na huyu mzee. Mzee akamwambia, na mimi nimefurahi sana kwa kuona tena umerudi upya tena, na tulikuwa tunakusubiria kwa muda mrefu sana Momo, kwa karibu sana na tunakupenda na akamwambia hivi, akamwambia wale watu, akamwambia katika maisha yenu nyie mmebahatika kupata kiongozi mmoja mzuri sana, kiongozi shujaa, shupavu, kiongozi mwenye nguvu na mwenye moyo wa upendo kwa watu wake. Sasa huku nje watu wale wako nje walikuwa wanasikia kinachoendelea ndani na ukiongea wao ndani kinasikika. So Hailan akamwambia sitoka nikusahau Momo, akamwambia Momo nakupenda. Kakake akamwambia dada, na mimi nakupenda na sitoka nikusahau dada yangu, kwaheri. Kwa akanamwaga dada yake Yuchen akanamwaga dada yake na pua rafiki yake wa damu kabisa toka kipindi kile kwa anakataliwa. Jinjin naye alimwaga rafiki yake. Momo alifurahi sana. Kiongozi wake District 7 huyo hapa naye akamwaga pamoja na mgomvi wake wa kugombania bwana ni huyu anaitwa Chishan, naye alimwaga bwana, akamwaga bibie. Bibie alikuwa na furaha sana. Sasa huku ni zamu ya kuondoka nani? Ya kuondoka Eli Arlan. Eli alimkabidhi mkufu mmoja hivi mpenzi wake, akamwambia bwana, Mungu akipenda tutaonana tena, sitoka nikusahau kwenye maisha yangu yote. Eli akawa anaondoka pale akiwa na huzuni sana, mpaka machozi yanamlenga. Mwamba alilia kama mtoto, ile kwa haina budi, kwa sababu hii sayari sio sayari yao, ilibidi arudi kwenye sayari yao na huko alikuwa anaishi tu. Sasa hatimaye Mwamba naye aliondoka sari kama hii hapa hiyo. Kwa hiyo sasa hapa tunakutana na watu wawili ambao wako single mpaka muda huu hapa, ambaye ni nani? Ni hapa Jinjin pamoja na Hailan. Wapenzi wao wameondoka. Sasa Jinjin alijikuta analia bila kutaka yeye mwenyewe, alijikuta machozi yanamtoka bila yeye mwenyewe kupenda. Sasa huku Momo anakumbuka moment zote alizowahi kuzipitia akiwa na hii familia yake au marafiki zake, pale alipokuta mtoto, familia yake ikiwepo mama na baba, alivyolazwa miaka mitatu, alivyokuja kuamka akiwa na perform na washikaji zake akiwa shule, aliwaza mambo mengi sana, akakumbuka moment zote mpaka basi atasauje kwa mfano yes. Akawa anakumbuka mambo mengi sana aliyowahi kutokea kwenye maisha yake. Hawa nao waliokuwa nje wanamsindikiza Momo kwa macho. Momo ndio hivyo tena, kasha disappear, kasharudi alikotoka. Momo ambaye ndani yake kupo kuna Abudore. Sasa huku baada ya miaka kadhaa kupita bwana, tunakuja kuona kuna ndoa inayofungwa hapa. Hii ndoa ni ya nani? Ni ya mwamba huyu hapa Yocheng. Ah, mwamba yuko na bibi Gwei pale, wamefunga zao ndoa, wamependezeana wala ubwabwa. Sasa pale kwa mbele wakawa wamekaa kina Highland nani watoto kiwako je, una sasa akamchukua bibi akamwambia bibi, je nikupige juisi ya miwa kama unavyojua chini bwana. Yani Liu Chen, ukiangalia movie toka uboreke, hatimaye alirushwa ua juu hivi. Leo huwa alivyoenda kwa dada kwa girls, kamata girls moja hivi akalibusu bwana. Shughuli ilifana kinoma. Hailan na bibie wako huku tena. Bibie alirudi kwa ajili ya Hailan kwa mara moja ya mwisho. Sasa Hailan akamwambia, naonaje na sisi tukafunga ndoa? Akamwambia, mbona umenishtukiza ghafla? Akamwambia, hamna, nataka tufunge ndoa kwa sababu mi nataka niwe wako, uwe wangu wa maishani na nakupenda mno. Sasa wakawako kwenye shamba la mpunga kule Morogoro Kisaki, wakiwa wanatalitali juu ya mpunga hivi, maana walienda kusaidia kuvuna mpunga Morogoro, waliamua kwenda kujificha kule. Kwa baada ya pale vile sasa kuna muda ambao Momo huwa anaganda kama hivi. Sio Momo ameganda hivi hapo, anaongea na watu wa sari yao ya Scorpions. Unaweza kusema kama amekaa tu hivi anaangalia jua tu, kumbe wapi, anaongea na watu ambao kwenye sari yao ya kule juu ya Scorpions. Kwa sasa Island anabidi azoee tena, akimwona bibi kakaa hivyo anabidi tu amwache. Hatimaye anakuwa played, yani kama mtu kastopishwa vile.
After hapo ni blade. Ah, sasa tunamwona sasa bwana harusi na bibi harusi wabananishana kwenye nani leo kwenye mti huku, alikuja kwa ajili ya kuja kuvua samaki. Baada ya kuvua samaki akaona samaki aingie kwenye chambo, kwa alibidi tena amvue nani leo tu, amvue nani nini ile aitwa nini ile wavua watu wazima pale, ukaanza kupata juisi ya miwa. Baada ya kupata juisi ya miwa, bibi hatimaye alinogewa, akamkamata mume wake vizuri. Sasa hivi hawa ni mke na mume, kwa hiki kitu ni kawaida. Kwa hiyo mwenzangu ambaye ni singles kama mimi, ni heri ukae chonjo, ubaki tu kutalitalii macho. Na hapa ndipo mzigo wetu unakoishia. Tunamaliza hii simulizi yetu nzuri ya My Love. Cha kufanya subscribe
mapema sana, kwa sababu unakuja na vigongo vingine vipya vikali sana. Huu mzigo sio ulikuwa ni mrefu mno. Hapo nyewe mjitahidi kukatakata ni ili nieleweke. So nilishindwa kukata kwa mfupi sana kwa sababu ukusingenielewa. Cha kufanya kama umeupenda mzigo utafute, na unaamini utukiangalia utakuwa ni mkali sana na utapendezwa.